Karibu kwenye sehemu ya 5 ya kitabu cha siku. Kitabu cha leo ni The Science of Getting Rich. Kwa Kiswahili ni Sayansi ya Kuwa Tajiri. Kimeandikwa na Wallace D. Wattles, kilichochapishwa mwaka 1910. Tafadhali usisahau kulike na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Ujumbe wa Siku ili usipitwe na vitabu vinavyofuata. Mwandishi wa kitabu hichi alitumia sehemu kubwa ya maisha yake kutafakari kanuni za mafanikio alizokuta kwenye kazi za wanafalsafa wakubwa duniani. Akabadili jitihada yake kubwa kuwa kitu rahisi au kitabu kidogo kinachoweza kusimama badala ya maktaba za falsafa, imani na msaada binafsi kwa lengo la kufikia lengo kuu moja ambalo ni maisha yenye ustawi wa mafanikio. Bila kupoteza muda, huu ni muhtasari wa kitabu cha Sayansi ya Kuwa Tajiri. Chochote kinaweza semwa katika kutetea umaskini, ukweli utabaki kuwa haiwezekani kuishi kikamilifu au maisha mafanikio kama hautakuwa tajiri. Lengo kuu la maisha ni maendeleo, na kila kitu kinachoishi kina haki ya msingi ya kupata maendeleo katika kile kinachoweza kuwa. Umaskini ni dhambi. Unatakiwa ufahamu kwamba mafanikio kwenye maisha ni kuwa kile unachotaka kuwa. Kilele cha furaha ya binadamu kinapatikana katika ubora wa mafanikio kwa wale anaowapenda, na upendo wa kweli upo katika kutoa. Kuwa tajiri ni matokeo ya kufanya vitu kwa namna fulani, na kama chanzo huzalisha matokeo. Yoyote anayeweza kufanya vitu kwa namna hiyo anaweza kuwa tajiri, na haya yote yanaletwa katika sayansi hiyo. Hakuna anayeweza kuwa maskini kwa uhaba wa vyanzo vya utajiri. Kuna vyanzo vingi zaidi vya kutosha watu wote. Hakuna binadamu aliye maskini kwa sababu asili ya mazingira ni maskini au kutokuzungukwa na vyanzo vya kutosha. Asili ya mazingira ni ghala lisilokauka utajiri, na mgao wake hauwezi kuisha. Fikra ndiyo nguvu pekee inayoweza kuzalisha utajiri unaoshikika kutoka kwenye hali isiyoshikika. Binadamu ni kituo cha kufikiria na anaweza kuzalisha fikra. Kila mtindo au umbo binadamu analounda kwa mikono yake lazima lilikuwepo kwanza kwenye fikra zake. Hawezi kuunda kitu kama hakikuwepo kwenye fikra zake. Binadamu anapofikiria kitu huchukua rasilimali kwenye asili ya mazingira yake na kutengeneza picha ya kitu kilicho kwenye akili yake. Binadamu anaweza kuumba vitu kwenye fikra zake, na kwa kuridhisha fikra zake zisizoshikika anaweza kusababisha uumbaji wa kile anachokifikiria. Hakuna kazi ngumu inayowachosha watu kwenye kuifanya kama kufikiria. Kufikiria ndiyo kazi ngumu duniani. Kufikiria afya wakati umezungukwa na ugonjwa au kufikiria utajiri wakati umezungukwa na hali ya ufukara inahitaji nguvu ya ziada. Ila yule atakayeweza kumiliki nguvu ya ziada atakuwa mkuu. Ataweza kubadili hatima ya maisha yake na ataweza kumiliki chochote anachotaka. Kila kitu huzalishwa na fikra, ambapo katika asili ya awali hukua, hupenya na kujaza nafasi ya ulimwengu. Kila kiumbe hai lazima kiendelee kutafuta ukuaji wa maisha yake, kwa sababu maisha kama tendo la kuishi lazima liongezeke. Hali kadhalika ni muhimu kusudio lake lishabiane na makusudio mengine. Unaweza kusaidia wengine kwa kujisaidia wewe zaidi kuliko namna nyingine yoyote. Lazima uondoe fikra za ushindani. Kazi yako ni kuumba, sio kushindania kitu ambacho kimeshaundwa. Kama usitazame rasilimali zinazoonekana wakati wote. Tizama utajiri usiokuwa na kikomo usioshikika, na tambua unakujia kwako haraka kadri unavyoweza kupokea na kutumia. Mpe kila binadamu thamani anayoweza kuitumia zaidi ya thamani ya fedha unayochukua kwake. Hivyo utakuwa unaongeza thamani kwenye ulimwengu katika kila muamala wa biashara. Kadri tunavyozidi kushukuru na kuboresha fikra zetu juu ya makuu, ndio pale mambo mazuri yanapotujia. Ndivyo kadri tunavyozidi kupokea mambo mazuri, na mengi mazuri yatafuata. Sababu rahisi ni kwamba tabia za fikra za kushukuru huleta fikra karibu na chanzo ambacho baraka hutoka. Uwezo wa fikra yako kushukuru kwa yale makuu ni ukombozi au matumizi ya nguvu. Haiwezi kushindwa kufika mahali inapostahili, na matokeo yake ni ya haraka kurudi kwako. Huwezi kuzitumia hizi nguvu vizuri bila shukrani, kwa kuwa katika shukrani ndipo unapounganishwa na nguvu. Imani ni zao la shukrani. Fikra za shukrani hutarajia mambo mazuri na matarajio huwa imani. Kila tendo la shukrani kwenye fikra za mtu binafsi huzaa imani, na kila wimbi linalotoka la shukrani huongeza imani. Ni muhimu kupalilia tabia ya shukrani katika kila jambo jema linapojia na kuendelea kutoa shukrani. Maandiko kutoka kwenye kitabu tukufu yanasema, Chochote mtakachokiomba mkisali, amini kwamba mtapokea na mtakuwa nacho. Ona vitu unavyovitaka kama vile vimekuzunguka. Wakati wote jione unavimiliki na unavitumia. Vitumie kwenye fikra zako kama utakavyovitumia ukivimiliki. Ifikirie hiyo picha iliyopo kichwani kwako hadi iwe wazi na kueleweka. Na kisha miliki kila kitu kilichopo kwenye hiyo picha. Shikilia hizo fikra za umiliki. Usitikisike hata kidogo katika imani. Amini imani yako ni kweli. Kama unataka kuwa tajiri, kamwe hupaswi kufanya utafiti katika mambo ya ufukara. Mambo haya hayatokei katika uhalisia kupitia kinyume chake. Lazima watu wafundishwe kuwa matajiri kwa uzalishaji, sio ushindani. Kila binadamu anayekuwa tajiri kwa ushindani anatupa nyuma ngazi yake aliyopandia na anawaweka wengine chini. Ila kila binadamu anayekuwa tajiri kwa uzalishaji anafungua njia kwa maelfu wengine kumfuata na kuwahamasisha kufanya hivyo. Jisukume kuondoa fikra zako kwenye masuala ya ufukara. Zirekebishe fikra zako na ziambatanishe na imani ukilenga kile unachokitaka. Njia pekee unayoweza kusaidia ulimwengu ni kuwa tajiri kupitia njia za uzalishaji na sio ushindani. Weka kikamilifu fikra zako katika utajiri na usifikirie kabisa umaskini. Binadamu anaweza kuumba vitu kwenye fikra zake, na ili kuziridhisha fikra zake anaweza kusababisha kuumba kitu kinachoshikika kutoka kwenye mawazo yake yasiyoshikika. Ili kufanikisha hili, lazima apite na kushinda hatua ya fikra za ushindani na awe kwenye fikra za kuzalisha. Lazima awe na picha kamili ya kile anachokitaka. Aondoe fikra zake kwenye maumbo yanayoumbisha lengo lake, kudhoofisha maono yake au kutikisa imani yake. Bado hatujafika kwenye hatua ya ukuaji wala uwezekano wa hatua hiyo, ambapo binadamu anao uwezo wa kuumba vitu moja kwa moja kutoka kwenye fikra zake au kitu kisicho na umbo bila hatua za asili au kazi ya mikono ya binadamu. Lazima umpe kila mtu thamani zaidi ya fedha anayokulipa. Sio kazi yako kuongoza kusimamia mchakato wa uzalishaji. Kikubwa unachopaswa kufanya ni kushikilia maono, kusimamia lengo kuu na kuwa na imani na shukrani. Kwa fikra yako, jambo unalotaka huletwa kwako. Kwa matendo yako unalipokea. Shikilia maono yako na chukua hatua sasa. Ili upokee unachokitaka pindi kinapokujia, binadamu ni lazima achukue hatua sasa dhidi ya watu na mazingira yanayomzunguka. Kila siku ni siku ya ushindi au siku ya kushindwa, na ni siku za ushindi zinazofanya upate kile unachokitaka. Kama kila siku ni siku ya kushindwa, kamwe huwezi kuwa tajiri. Wakati kama kila siku ni siku ya ushindi, huwezi shindwa kuwa tajiri. Fanya kila siku yote yanayowezekana kufanyika siku hiyo. Chanzo cha kushindwa ni kufanya mambo mengi kwa kiwango cha chini na kwa kutofanya mambo ya kutosha kwa kiwango kinachostahili. Shauku ya kuongeza ni urithi wa asili na ni ya msingi wa msukumo wa ulimwengu. Matendo ya binadamu msingi wake ni shauku ya kuongeza. Watu hutafuta kuongeza chakula, mavazi, malazi, anasa, urembo, maarifa, starehe, kitu au maisha marefu. Hakuna kitu kama ukosefu wa fursa kwa binadamu anayetafuta kuboresha maisha. Kadri watu wanavyotajirika kwa ushindani, ndivyo hali huzidi kuwa mbaya kwa wengine. Kadri watu wanavyotajirika kwa uzalishaji, ndivyo hali huzidi kuwa nzuri kwa wengine. Unapokwama ni kwa sababu hujafikiria vya kutosha. Endelea na utapata makubwa zaidi uliokuwa ukifikiria. Binadamu huambatana kikamilifu na fikra zake kwa kuishi kwa dhati na kwa shukrani juu ya baraka alizokuwa nazo. Shukrani huunganisha fikra na utashi. Binadamu anayetaka kutajirika ni lazima atumie muda wake wa ziada kupalilia maono yake na atoe shukrani akiamini atapokea yote kwa uhalisia. Huhitaji nguvu nyingi kupalilia imani haba au kutokuwa na shukrani. Unaridhisha kitu kisicho na maumbile, na hicho ndicho huanzisha mchakato wa nguvu ya uzalishaji. Mambo makubwa tunayojifunza kwenye kitabu hiki ni kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, binadamu anahitaji utajiri wa akili, mwili na roho. Jambo la pili, mafanikio kwenye maisha ni kile unachotaka kuwa. Jambo la tatu, binadamu ni kituo cha fikra na anaweza kuzalisha fikra. Hawezi umba kitu kabla hajafikiria. Jambo la nne, ni lazima tuondoe fikra za ushindani. Tunapaswa kuumba, sio kushindana. Jambo la tano, mpe kila mtu thamani zaidi ya thamani ya fedha unayochukua kwake. Hivyo basi, utaongeza thamani kwenye ulimwengu kwa kila muamala wa kibiashara.
Jambo la sita, kama unataka kuwa tajiri, usifanye tafiti za ufukara na umaskini. Mambo hayaji katika uhalisia kwa kufikiria kinyume chake. Je, wewe umejifunza nini kupitia kitabu hichi? Tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Ungana nasi katika kurasa zetu za mitandao ya jamii, Instagram na Facebook page at Ujumbe wa Siku na at Kitabu cha Siku. YouTube page yetu Ujumbe wa Siku. Kwa mawasiliano zaidi tuandikie barua pepe ujumbewasiku@gmail.com.